Za maisha na Saadat TV.
Kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi, ndugu yetu Katibu Nchimbi, kamanda wa polisi mkoa huu wa Kinondoni, tambue pia uwepo wa Fadha Likoko ametoka kidogo, lakini tuko naye hapa. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo kuwa na mzee wetu na kiongozi wetu wa kiroho Mchungaji Hananja, lakini pia tunaye Mchungaji Jairus Sukambi yuko hapa, mtaalamu wa mambo ya sosiolojia, kaimu katibu tawala wetu wa wilaya yetu Kivita, na viongozi wangu wengine wa dawati letu lile la kamati yetu ile ya maadili ambao mko hapa, nina furaha pia kuwaona makamanda wengine ambao wameambatana nao RPC, wenye viti wote wa mitaa, wakuu wa idara na section mbalimbali, watendaji wa kata na mitaa ambao mko hapa, tunawasalimu.
Mbona kama tumepoa vile? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Nianze kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kuendelea kutupa upendo mkuu wa uzima pamoja na afya. Lakini waombe sana tuweza kuwatumia message kidogo wengine, kama yuko maeneo ya karibu ajitahidi aje, kwa sababu jumuiko kama hili lina wanaita binge drinking, ni kukunywa mpaka asubuhi, madawa ya kulevya. Kuna uvutaji wa masigara haya yaliyoingia sasa hivi wanaita shisha na mingine, anavuta hapa, mtu anauachilia moshi unatembea mita kadhaa. Lakini tuna ukatili wa kijinsia na ukatili kwa watoto ambao tumeuona kwenye maeneo yetu. Sisi pia wilaya yetu hii tumeshuhudia haya matukio, lakini tumeendelea kuwashukuru sana kwa kazi nzuri wanayofanya wenzetu wa jeshi la polisi. Tuna tukio tulilipata pale maeneo ya shule yetu ya msingi ya Oysterbay, mtoto alichukuliwa lakini akaenda kupatikana, tunamshukuru Mungu, kule maeneo ya Mikumi. Kwa hiyo kuna ukatili huo kwa watoto wanaofanyiwa, wanaochukua sura mbalimbali, ubakaji, ulawiti, lakini kingine ni cha kipigo kwa watoto wetu mbalimbali. Lakini mmomonyoko mwingine tunauona uzururaji na uzembe, kukaa kwenye majumba asubuhi mpaka jioni, hasa kwa vijana bila kushughulika na lolote lile. Lakini tumeona pia baadhi ya mitaa yetu imeendelea kuchafuka, hasa nyakati za saa 11 mpaka usiku. Akina dada baada ya kushughulika na shughuli zingine wanakaa kwenye mitaa humo, wanauza miili, wanafanya biashara ya ukahaba. Tunaiona humo biashara ambayo tunaona inaendelea kuchukua kasi kwenye mitaa yetu humo. Lakini pia tumeona vijana wetu wa kiume wameingia kwenye biashara hii ya kujiuza na wao, ipo kwenye mitaa humo. Lakini tumeona pia tuna changamoto kubwa ya afya ya akili, na hapa leo tutakuwa na mtaalamu wa afya ya akili pia atatuambia. Imeendelea na tunaiona hiyo madhara yake, na watu wanaoguswa, wanaopata changamoto ya afya ya akili ni kila mtu, mwenye kipato na asiyekuwa na kipato, na mtumishi na asiyekuwa mtumishi, wote afya ya akili inaweza ikaja kuwapata. Wataalamu watatuambia hapa. Pia hiyo inachagizwa kwa namna moja au nyingine na mmomonyoko wa maadili kwenye jamii zetu kwa ujumla. Kwa hiyo tuko hapa katika kukumbushana, katika kutiana hamasa, lakini kwa sababu sisi ndio tunaohusika kwa kiasi kikubwa kuwaongoza wananchi wetu, wa viongozi wa dini, watumishi na watendaji mbalimbali. Kama ambavyo nimesema, tunao wataalamu. Tuko hapa na Mchungaji Hananja, naomba usimame na tumpigie makofi mengi sana, atatuwasilishia mada hapa. Lakini pia tunaye Mchungaji Leo Sukambi, tumpigie makofi mengi sana. Lakini pia tunaye Faza Likoko, si wengi mnamfahamu, tumpigie makofi mengi sana. Lakini Tuna machampioni wetu hapa. Tulikubaliana kwamba ajenda hii ya mmomonyoko wa maadili hatuwezi tukaizungumza mtu mmoja mmoja, lazima tuweke nguvu ya pamoja. Kwa hiyo tumetengeneza kamati mahususi tunaita Maadili Champion, ambapo baadhi ya wajumbe wako hapa. Tulishakaa mara ya kwanza tukateuana, lakini sasa tunataka twende kwenye utekelezaji, na hii ni sehemu mojawapo ya utekelezaji. Tunao wajumbe wengine wako hapa wanatoka kwenye sekta mbalimbali. Naomba msimame na niombe tuwapigie makofi mengi sana. Na kwenye hiyo timu shehe wa wilaya pia huko kuwepo, lakini tulisema tuna haja ya kuwa na viongozi hawa. Kwa hiyo tunayo hiyo timu ambayo ina mchanganyiko mahususi wa watu kutoka kada mbalimbali, kutoka kwenye maeneo mbalimbali. Kunisikiliza, karibuni sana kwenye mkutano huu. Niombe kila mmoja atege sikio pale tutakapotoa nafasi, ili uweze kuwa vizuri, uweze kuuliza, uweze kutaka ufafanuzi kwenye eneo ambalo hujaelewa. Kwa hiyo tuwe huru, tujiandae kupokea jambo hili la muhimu ambalo tusipolisimamia kwa pamoja tutaangamia kwa ujumla wake. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu atubariki sote.
Asante, asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa neno.
Mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Majina yangu naitwa Mtatiro Kitikwi, ni kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi na ndiyo kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi Kinondoni. Ninayo furaha kuwa mahali hapa ili angalau na mimi nishiriki nanyi katika hili zoezi la uzinduzi ama ufunguzi wa kikao chetu kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Nimepata taarifa kwamba tuko hapa katika kujadili na kuzungumza masuala yanayohusu mmomonyoko wa maadili ambayo mimi kama mwajiriwa wa Jeshi la Polisi ambaye nina jukumu la kusimamia ulinzi, kwa maana ulinzi wa raia na mali zao, na mimi ni sehemu ya mjadala huu. Kwanza nichukue nafasi hii kuwaarifu kwamba mkoa wa kipolisi Kinondoni uko shwari licha ya matukio machache kama ambavyo tumekuwa tukiyaripoti kupitia kwa msemaji wetu wa kanda ambaye ni kamishna wa kanda maalum ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Jumanne Muliro. Kwa hiyo nasema tuko shwari. Tulikuwa na hayo matukio ambayo yamekwisha tolewa taarifa, hasa yaliyoleta hizo taharuki, watu kusema watoto wamepotea, watoto wametekwa na kadhalika. Lakini kwa ufupi, tulikuwa na matukio kama ambavyo nitataja. Kuna tukio lilitokea pale shule ya msingi Oysterbay ambapo mtoto wa miaka 6, mwanafunzi wa jinsia ya ke, alichukuliwa na mtu aliyejitambulisha kwamba ni mlezi, akaondoka naye, lakini baadaye wazazi walipokuja kufuatilia ikaonekana kwamba huyu aliyemchukua hawamfahamu. Lakini baada ya kutupa taarifa hizo, na kama ambavyo mfumo wa kupashana taarifa ulivyo, mtoto huyo tulifanikiwa kubaini kwamba yuko Morogoro kule Mikumi alipatikana, na mtuhumiwa alimtelekeza kabla hajatiwa nguvuni, lakini tuna imani tutamfikia kwa sababu anafahamika. Lilikuwepo pia tukio lile la kule Goba ambako tulipata taarifa pia kwamba kulikuwa na binti aliyemkata shingo mtoto mdogo, lakini akatoweka baada ya ukatili huo. Kufuatia taarifa na mfumo mzuri wa kupashana habari, tuliweza pia kumtia nguvuni, anaendelea kukabiliana na mkono wa sheria. Ndipo tukio lingine lilitokea juzi pale Kinondoni Shamba, kama tulivyosikia ama kuona, kijana mmoja alimchukua mtoto mdogo wa umri wa mwaka 1 na miezi 9 akaondoka naye, lakini baada ya muda mfupi wananchi walimtilia mashaka na hivyo tukawa tumeweza kumbaini.
Wakamkamata kwa ajili ya mahojiano ya kueleza ni wapi alipokuwa anaenda na yule mtoto mdogo, lakini ilionekana kama ni tukio ambalo sababu alimchukua kutoka kwenye familia akawa anatembea naye, baadaye akaenda naye kwenye uwanja pale Leaders Club kuangalia mazoezi ya mpira. Sasa unaweza ukaangalia kwamba alikuwa anamuiba ama ni mtu mlevi tu aliamua kuleta taharuki, lakini yote hayo anaendelea kuhojiwa, alafu baadaye mkono wa sheria utaangalia na baada ya uchunguzi hatua stahiki za kutendeka kwake. Hali halisi ya summary ya utulivu mkoa wa polisi Kinondoni ndio hiyo, lakini yapo mengine sasa ambayo kwa nafasi na muda huu niliopata nikaona ni mahali hapa niweze kushare na nyie kama ifuatavyo. Tunaishi nao kwenye mitaa, tunaishi nao kwenye familia. Sisi kama jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tunaweza kuwabaini endapo tu jamii itaamua kushirikiana na sisi ipasavyo kwa kutupa taarifa sahihi tena kwa wakati. Sasa tumekuwa tukiona wananchi baada ya kuwa tukio limetokea wanasema, huyo mliyemkamata ndio tabia yake, anafahamika, amewahi kukamatwa akaenda mahakamani akarudi, tulijua tu. Sasa hii sio nzuri na hii sio sahihi. Tukibaini mtu ambaye ana viashiria vya kuhatarisha amani kwenye familia au kwenye mtaa, tutoe taarifa. Usisubiri jambo likupate wewe ama litokee kwenye familia ndio uone umuhimu wa kuripoti. Tutoe taarifa ya watu na makundi ambayo tunayaona hawa wana viashiria vya uhalifu kwenye familia au kwenye mtaa, ili tuwashughulikie kabla hawajaleta madhara. Hata nchi nzima zina wakaguzi wa polisi ambao kazi yao ni kuwa karibu sana na jamii, kiasi ambacho kama kuna tukio ama kuna jambo ambalo linatakiwa lifahamike, lishughulikiwe, wanapokea taarifa hizo na kuzifanyia kazi ama kuzifikisha kwa viongozi wa polisi. Kwa hiyo asiwepo mtu atakayesingizia kwamba polisi hawafikiki. Tuko kila mahali, na bahati nzuri viongozi wa mitaa mko hapa, mnafahamu na mnakubaliana na mimi kuhusu hilo jambo ninalosema. Si hivyo tu, vituo vya polisi vyote unavyoviona tumeweka namba za simu za viongozi na tunafanya mikutano, tunapita kwenye mashule, vyuo, taasisi mbalimbali, makundi, tunatoa elimu ya polisi jamii na ulinzi shirikishi. Pale ambapo mwananchi ana jambo ambalo anadhani ni vizuri jeshi la polisi likafahamu ili kushughulika nalo, basi tunaipata kupitia njia hizo ambazo nimezitaja. Kwa hiyo tusisite na tusione muhali. Kwanza ni ile kuharibu eneo la tukio, yaani kwanza una yule mhanga kwa mfano anakuwa ameshahojiwa na watu wengi kwa wakati mmoja, huku wakimrekodi, kupiga picha na kurusha kwenye maeneo mengine mbalimbali. Jambo hilo lina athari kubwa sana kwenye kufikia haki ya tuseme ya jeshi la polisi katika kufikia mtuhumiwa kutiwa hatiani. Athari zake ni kwamba unaweza kumfanya huyo victim au mhanga akazungumza vitu ambavyo sio vyenyewe, lakini pia sio maadili. Tunacho kitengo cha dawati na wapelelezi waliofundishwa kwa weledi namna ya kushughulika na makosa hayo Kinondoni, na hawa wenzetu ambao tuko nao hapa ambao tumeshiriki kwa pamoja, wakiwemo viongozi wa serikali na viongozi wa makundi ya dini kuwepo mahali hapa, lakini na jinsi ambavyo wamekuwa wakishirikiana na jeshi la polisi Kwa kutuombea, lakini kutusaidia kufichua maovu na kuhubiri Injili ya namna ambavyo binadamu anatakiwa kuishi kwa misingi ya utu na bila kuvunja sheria. Niwashukuru sana kwa kuwepo hapa, niwatakie mijadala myema huko tunapokwenda, na wapo maafisa wa polisi tunaongozana nao na mimi mwenyewe tutapata nafasi ya kuchangia pale tutakapofika kwenye mjadala na mada zenyewe. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Angaza Maisha na Saadat TV.